Habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Jina langu naitwa Disky na hii ni Football Planet. Nichukue nafasi hii hapa kuweza kukualika ama kukaribisha katika channel yako pendwa ya Football Planet. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana bonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Kazi yangu ni moja tu mimi, kukusogezea update zote za kimichezo za town kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na tetesi za usajili. Kumbuka kwamba tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kutamatisha ligi kuu ya NBC Premier League, yani ligi kuu soka Tanzania bara. Mnamo mwezi Juni tunafunga NBC Premier League msimu wa 2023-2024 na kufungua rasmi dirisha kubwa la usajili ambalo litadumu takriban mwezi mmoja, huku vilabu mbalimbali vikifanya sajili za nguvu ili kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa vilabu ambavyo vinashiriki. Taarifa mbalimbali kutoka huko viwanjani ni kuwa Young Africans wamefungiwa kufanya usajili, lakini kubwa zaidi ni kuhusu klabu ya Simba Sports Club. Hapo jana tunafahamu ya kwamba wameweza kutoka sare na Namungo FC kule Ruangwa mara baada ya mchezo wa kwanza chini ya usimamizi wa kocha Juma Mgunda aliachiwa kiti ama aliachiwa kijiti na Abdallahi Benchika aliyevunja mkataba na klabu ya Simba. Simba Sports Club hapo jana wameweza kutoka suluhu ya goli 2-2 na Namungo FC, huku wakigawana pointi 1-1 kwa kuwa nguvu zilionekana kutoshana mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika. Ni mchezo wa kwanza huo, kocha Juma Mgunda anatoa sare na Namungo FC. Simba Sports Club pia kuna taarifa hapa kuhusiana na tetesi za usajili. Kumbuka kwamba msimu huu hapa bado wanaendelea kufanya uchunguzi na kufuatilia baadhi ya wachezaji kutoka katika vilabu tofauti tofauti kwa umakini wa hali ya juu sana ili kufanya usajili wa nguvu kwa lengo la kujiimarisha katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa klabu ya Simba Sports Club Tanzania iko mbioni kumfuatilia kwa ukaribu mkubwa mno kiungo wa FC na Bibou wa timu ya taifa ya Mauritania MOUHSINE BODDA anayefahamika kama Mbappe wa Afrika. Yaani jina lake la utani huyu jamaa anaitwa Mbappe wa Afrika. Wengi tunamfahamu hivyo, na kama unavyoona hapo kwenye video yetu ni namna gani ambavyo anafanana kweli na Kylian Mbappe. Sasa huyu ni Mbappe wa Afrika ambaye Simba Sports Club wanaonekana kumfuatilia kwa ukaribu mno ili kufanikisha kuinasa saini yake kuna katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaoanza baada ya mwezi Juni mara baada ya dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa. Huenda kama mambo yataenda vizuri kuna katika klabu ya Simba Sports Club, Mbappe wa Afrika MOUHSINE BODDA huyu huenda tukamuona kuna katika klabu ya Simba Sports Club akiitumikia klabu hiyo kuna katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inatajwa kuwa inawezekana kiungo wa klabu hiyo Sadio Kanouté anaweza kaondoka mwishoni mwa msimu huu na MOUHSINE BODDA anaweza kwenda kurithi mikoba yake. Yaani MOUHSINE BODDA huenda akawa mbadala wa Sadio Kanouté ambaye anatajwa sana kuwa huenda msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara tukamkosa kuna katika kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo MOUHSINE BODDA ama Mbappe wa Afrika anaweza akatua kuja kurithi mikoba yake kuna katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaongozwa na kocha Juma Mgunda ambaye akisaidiwa na Selemani Matola. Ikumbukwe hii ni Football Planet na jina langu naitwa Disky. Nikukumbushe kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Kiujumla tunazo taarifa nyingi sana za kimichezo, lakini moja kati ya habari kubwa ambazo tuko nazo hapa ni kuhusiana na tetesi za usajili zinazohusishwa vilabu mbalimbali vya Tanzania, hususan klabu ya Simba Sports Club ambao wako mbioni kumfuatilia kwa ukaribu sana huyu nyota anayefahamika kwa jina la Mbappe wa Afrika, ama MOUHSINE BODDA. Msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, kama mambo yataenda vizuri na kama mazungumzo baina ya klabu ya Simba Sports Club na mchezaji huyu Mbappe wa Afrika kama yataenda vizuri, basi msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara kuna uwezekano mkubwa sana tukaweza kumuona kuna katika kikosi cha Simba Sports Club. Usahau kubonyeza neno subscribe pamoja na kudondosha maoni yako hapo chini ya video hii ili kusudi tuende sambamba. Lakini kubwa zaidi usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Dondosha komenti yako hapo chini, hilo ndio jambo muhimu sana kwetu, na uwe na wakati mwema. Bye bye.